Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo nataka nikuletee historia ya maisha ya Ginimbi tokea alivyozaliwa mpaka alipozikwa. So hii hapa bwana ni kwamba tumekutana na moja kati ya website ambazo zinazungumzia zaidi ma celebrity wa upande ule wa Zimbabwe, na website hii bwana wametuandikia kwa Kiingereza, lakini nitakuwa nasoma kwa Kiingereza kisha na kutafsiria kwa Kiswahili. So hii hapa bwana inahusiana na maisha yote ya Ginimbi tokea mwanzoni mpaka mwisho wa kifo chake. So kwanza kabisa jina lake anaitwa Genius Kadungure Ginimbi almaarufu kama Ginimbi. Amezaliwa Oktoba tarehe 10 mwaka 1984 huko Domboshava huko Zimbabwe. Amefariki mnamo Novemba 8, 2020 akiwa na umri wa miaka 36. Chanzo cha kifo ni ajali ya gari. Akiwa ye mwenyewe ana utaifa wa Zimbabwe na occupation, yani kazi yake ni businessman, yani mfanya biashara. Anafahamika kwa utajiri na party, yani sherehe ambazo zinafahamika kwa jina la All White Party. Nyumbani kwake kabisa, makazi yake alikuwa ni Domboshava. Alikuwa ana ndugu. Ndugu zake ni dada yake anafahamika kwa jina la Mary Chiwenga pamoja na kaka yake anafahamika kwa jina la Kenny Mubiwa. Genius Kadungure aka Ginimbi alikuwa ni maarufu sana kupitia katika maisha yake na pia vile vile biashara alizokuwa anafanya. Pia vile vile alikuwa ni founder wa kampuni inayofahamika kwa jina la Chief Executive Office. Alikuwa pia vile vile alikuwa ni founder na alikuwa ni Chief Executive Officer, yani CEO wa kampuni ya gesi na pia vile vile inayofahamika kwa jina la Piona Gesi, ambayo ilikuwa inafanya kazi au inafanya biashara na ilikuwa ina matawi huko Botswana na Afrika ya Kusini, vile vile pale pale nyumbani kwao Zimbabwe. Yeye pia alikuwa ni mmiliki wa Dreams Nightlife Club. Hii hapa ni ukumbi wa starehe wa usiku unaofahamika kwa jina la Dreams Nightlife Club. Mnamo tarehe 8 Novemba 2020, Ginimbi alifariki katika ajali ya gari ambayo gari yake ilikuwa inafahamika kwa jina la Rolls Royce. Ni gari moja ya gharama sana na ni gari ambayo ya luxury vehicle, na ilikuwa vile vile watu wengi sana, mastaa wengi huwa wanapendelea gari hizo, hususan nazungumzia mastaa wa ughaibuni kule Marekani na mataifa mengine yaliyoendelea. Ginimbi naye alikuwa nazo Rolls Royce mbili. Rolls Royce yake ilipata ajali, iligongana na gari nyingine aina ya Honda Fit yenye rangi ya blue, na pia vile vile akaenda kugonga tena nje kidogo ya barabara kwenye mti. Na hapo ndipo gari hiyo kwa bahati mbaya gari hiyo ya Rolls Royce Wraith ilipata kulipuka kwa moto ambao ulianzia katika gari hiyo baada ya kugonga mti, baada ya kutoka kwenye ajali ya kugongana na gari nyingine ya blue inafahamika kwa jina la Honda Fit. Ginimbi alivutwa nje na alifanikiwa kuvutwa nje ya gari, lakini alifariki baada ya muda mfupi. Watu wengine waliokuwepo katika gari hiyo walishindwa kutoka, walibanwa na kwa bahati mbaya na walifariki kwa kifo cha kusikitisha sana cha kuungua mpaka kufariki. Pia vile vile alikuwepo humo ndani anayefahamika kwa jina la, kulikuwepo kuna huyu hapa ni Fitness Bunny anayefahamika kwa jina la Maona, ambaye naye pia alifariki katika gari hiyo, na yeye pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa katika hiyo ajali na alikuwa na mahusiano ya kimapenzi, na siku hiyo ilikuwa ni siku yake, usiku huo ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Walitoka katika birthday ambapo walienda na Ginimbi na hayo yakawakumba. Haya, tunakuja kuzungumzia upande wa background. Yani background inamaanisha kwamba vitu ambavyo vilikuwepo hapo mwanzoni katika maisha ya Ginimbi. Genius Kadungure alizaliwa Oktoba 10 mwaka 1984 huko Domboshava na familia yake. Katika familia yake walikuwa watu wanne. Yeye pia alikuwa anafahamika kwa jina jingine au nickname. Jina la jingine ni nickname yake ilikuwa ni Ginimbi. Ni jina hilo lilikuwa linatumika katika mitandao yake ya kijamii kama vile Facebook pamoja na Instagram. Pia vile vile alikuwa huko Harare, alikuwa ni International Carnival Ambassador. Alikuwa ni kama vile International Carnival Ambassador huko Harare. Business career, yani tukizungumzia katika swala zima la business career, yani kazi ambayo alikuwa anaifanya. Kadungure alianza business ndogo ya transaction, alianza business ndogo, yani alianza biashara ndogo ndogo kipindi akiwa na umri wa miaka 17, na baadaye akaja kuwa middleman, securing gas. Alikuwa ni middleman kwa ajili ya kusambaza gesi kwa wale watu kwa ajili ya matumizi ya majumbani. Yani Ginimbi alikuwa akifanya biashara ya kusambaza gesi kwa matumizi ya watu wa nyumbani. Ginimbi alikuwa ana rafiki ambaye alikuwa anafanya kazi Angolan Airways Offices. Yani huyo rafiki yake Ginimbi alikuwa anafanya kazi katika mashirika la ndege la Angola. Rafiki yake huyo yeye alikuwa akiwa wanawasiliana mara kwa mara, walikuwa wakiwasiliana mara kwa mara kama marafiki. Pia vile vile alikuja baadaye Ginimbi alifanya mauzo mengi sana kwa watu tofauti tofauti, na hapo ndipo ikamfanya Ginimbi aje kuwa na utajiri. Yani biashara yake kuna kipindi ilikuwa successful, yani biashara yake ilifanikiwa sana, na hicho ndicho kikamfanya Ginimbi aanze kuwa tajiri. Biashara hii ya kusambaza gesi kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, kampuni hii ilianzishwa na Ginimbi na alianza business hii muda sana kipindi akiwa na miaka takribani 17. Na hapo basi baada ya biashara ya Ginimbi kuanza kuwa na mafanikio, hapo ndipo miaka miwili baadaye, ndani ya mwaka mmoja, within a year, Ginimbi alianza kuendesha gari na alikuwa ana magari mawili, ambapo alikuwa ana Mercedes Benz, ambapo magari yao yalikuwa ni Mercedes Benz S-Class. Ginimbi hapo ndipo hobi yake ya magari ilipoanzia, na alianza kwa kununua Mercedes Benz S-Class. Pia vile vile ni kwamba akaenda akafungua Piona Gases, ambayo hii hapa ilikuwa ni sehemu ya Pico Trading Group, ambapo hii hapo ilikuwa ni kampuni ya kusambaza gesi kwa ajili ya makampuni ya commercial industries pamoja na pia vile vile katika public and retail sectors. Yani inamaanisha kwamba Ginimbi baada ya kupata mafanikio kidogo katika biashara yake akafungua kampuni nyingine ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Piona Gases, ambayo hii hapa ilikuwa ni sehemu ya kampuni kubwa ambayo inafahamika kwa jina la Pico Trading Group, ambapo kampuni hiyo bwana ilikuwa inafanya kazi ya kusambaza gesi katika viwanda vya biashara na pia vile vile na sekta nyingine tofauti tofauti. Sasa alikuwa ametoka katika level ya kusambaza gesi kwa ajili ya matumizi ya nyumbani mpaka kusambaza gesi kwa ajili ya viwanda na sekta nyingine za kibiashara. So hii ilikuwa ni move moja kubwa, ilikuwa ni maendeleo yameanza kusogea katika maisha ya Ginimbi. Wakati huo tayari ameshanunua gari mbili aina ya Mercedes Benz S-Class. Tunakuja sasa tunazungumzia kiwango cha pesa alichokuwa nacho, yani net worth. Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, ni kwamba maneno yote haya kiukweli yalikuwa yameandikwa kwa Kiingereza, sema tunajitahidi kuyanyoosha moja kwa moja kwenye Kiswahili. Kwa hiyo wakati mwingine nikitamka maneno ya Kiingereza kwa bahati mbaya uniwie radhi. Ginimbi, utajiri wa Ginimbi. Utajiri wa Ginimbi haujawahi kuzungumziwa wazi kabisa katika biashara zake. Hajawahi kutaja kabisa kwamba Ginimbi alikuwa Ana kiasi gani cha pesa au utajiri wake ulikuwa uko wa level ipi. Lakini kutokana na asset ambazo alizokuwa nazo, utajiri wake ulikuwa unafanyiwa makadirio kuanzia dola 10, dola milioni 10, yani 10 US million dollars and 100 million dollars. Yani ina maana kwamba utajiri wa Ginimbi ulikuwa unakadiriwa kuanzia milioni 10 mpaka milioni 100. Na pia vile vile miaka michache iliyofuata Ginimbi alinunua gari aina ya Lamborghini yenye thamani ya shilingi dola za Kimarekani, sorry sio shilingi, yenye thamani ya dola za Kimarekani 600,000. Lamborghini hiyo ilikuwa ni Aventador S Roadster. Kwa mnamo wiki mbili za mwisho. Hiyo ilikuwa ni Oktoba mwaka huu 2020, ambapo ni kwamba aliongezea gari hiyo ya Lamborghini Aventador Roadster ambayo hapo ilikuwa ni moja kati ya gari zake ambazo za kifahari alizokuwa nazo, ambapo nyingi sana kiukweli zilikuwa zinawashangaza watu wengi sana wa pale Zimbabwe. Ni kwamba tunafahamu tena ukishakuwa na gari kubwa kali ya dola za Kimarekani takriban 600,000, hii ni Lamborghini Aventador, yani zile Lamborghini ambazo zinafunguka kwa juu, yani milango yake inafunguka kwa juu, yani butterfly door. And hizi ni gari ambazo kiukweli watu wengi sana wanaoendesha ni wale watu ambao wamefanikiwa kama vile wacheza kikapu kule Marekani, na pamoja na marappers, yani watu ambao watu mashuhuri Marekani ndio unakutana wana gari kama hizo. Hiyo gari alikuwa nayo Ginimbi ambayo alinunua wiki tatu tu zilizopita kabla hajafariki. Pia vile vile katika maisha yake ni kwamba Genius Kadungure Ginimbi alishawahi kukamatwa na maaskari kwa kosa la kuwa na fraud allegations, na pia vile vile alishawahi kuzungumziwa kwamba alishawahi kuleta shida kidogo kuhusiana na vitu, alikushawahi kuingia katika migogoro ya kisheria kuhusiana na mambo ya ZANU PFMP pamoja na Chegutu West Daxter Nduna, ambao hawa wote walikuwa ni mameneja, madirector wa Bandon Enterprises na Koduma Based Miner. And walishawahi kuingia katika matatizo kidogo na hao watu ambao walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa wa kampuni hizo kama vile kampuni hiyo ya madini pamoja na Bandon Enterprises. Walishawahi kuingia kidogo katika vitu fulani hivi katika migogoro. Kwa hiyo Ginimbi alipitia vitu tofauti tofauti, lakini all in all ni kwamba Ginimbi alikuwa na mafanikio makubwa, na chanzo cha mafanikio yake ilikuwa ni issue nzima ya yeye kuanzisha kampuni ya gesi ambayo ilikuwa ina mafanikio makubwa. So kuna historia nyingi sana kuhusiana na kesi nyingi sana ambazo alikuwa nazo, lakini sio kitu kizuri sana kuzungumzia, hususan kwa sasa hivi mtu ameshatangulia mbele za haki, migogoro ambayo aliingia. Lakini tuje katika personal life. Yani personal life namaanisha kwamba maisha yake binafsi, yani maisha yake kiundani zaidi. Katika personal life tunazungumzia mambo kama vile mahusiano. Huyu Ginimbi, Genius Kadungure Ginimbi alikuwa katika mahusiano na mwanamama au mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Zodwa Mkadla. Zodwa Mkadla alikuwa pia ni rafiki wa mwanadada ambaye ni mfanyabiashara wa South Africa anayefahamika kwa jina la Zari the Boss Lady. Na katika zile party za ambazo zilikuwa zinaandaliwa na Zari ni kwamba Zodwa naye alikuwa yuko karibu sana na Zari, na hii tukafahamu kabisa kwamba wawili hawa ni marafiki. Na pia vile vile ukizingatia Zari alikuwa na mume wake anayefahamika kwa jina la Ivan Semwanga ambaye pia alikuwa ni best friend au alikuwa ni rafiki wa karibu sana na Genius Kadungure Ginimbi. So tukija katika upande wa maisha yake Ginimbi binafsi, hususan maisha yake ya kimapenzi, ni kwamba mnamo mwaka 2014 iliripotiwa kwamba Zodwa na Ginimbi Wamekuwa engaged, yani wamevalishana zile pete za uchumba. Ni kwamba GINIMBI alimvalisha Zodwa pete ya uchumba mnamo mwaka 2014. Huyo mwanadada anafahamika kwa jina la Zodwa Mkadla. Miaka 11 hakukuwa na chochote kile kinachozungumziwa kati yao, lakini inasemekana kwamba baada tu ya kuvalishwa pete walioana na waliishi kwa muda mrefu sana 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 wakiwa kama wapenzi. Mnamo Aprili mwaka 2018 GINIMBI aliweka wazi mnamo mwaka 2018 mwezi wa Aprili, GINIMBI aliweka wazi kuwa yeye na Zodwa hawako pamoja tena. Alizungumza hayo katika vyombo vya habari vinavyofahamika kwa jina la Eastern Times kwamba yeye yuko single na hana na bado lakini ana mahusiano mazuri na Zodwa ambao pia vile vile wanaendelea kufanya wote biashara. Kwa hiyo hii inamaanisha kabisa kwamba Zodwa alikuwa akifanya biashara na GINIMBI kabla ya mahusiano yao. Lakini baadaye ikaja GINIMBI akawa na mahusiano na Zodwa, wakafunga mpaka ndoa, walimvalisha pete ya uchumba then wakafunga ndoa. Lakini mwisho wa siku GINIMBI akaja akatamka akizungumza na vyombo vya habari ambavyo vinafahamika kwa jina la Eastern Times kwamba yeye yuko single na wala hana tena mahusiano na Zodwa Mkadla, lakini wana mahusiano mazuri. Mahusiano ya kimapenzi yaliisha, lakini ana mahusiano mazuri na Zodwa kwa ya kibiashara. Kwa hiyo business zikaendelea kufanyika kama kawaida, lakini hakukuwa tena na mapenzi kati yao. So hiyo ni upande wa maisha yake binafsi. Tunaweza tukaja tukazungumzia tena mambo ya luxury ambazo alikuwa anafanya, yani zile party na matukio makubwa makubwa ya GINIMBI kwa upande wa maisha yake ya starehe sasa, ambapo hiki ni moja ya kitu ambacho kiukweli kimempa umaarufu mkubwa sana na watu wakaanza kumfuatilia sana ya Genius Kadungure GINIMBI. So kwenye swala zima la party, Kadungure alikuwa anafahamika kwanza kabisa kwa jina la King of Bling. Yeye ni mtu ambaye alikuwa anatoa zile lavish parties. Yani yeye GINIMBI alikuwa ni mfalme wa kuvaa. Ungesikia King of Bling, yani ni mtu ambaye anajua kutupia. Na yeye pia vile vile alikuwa anatoa picha, alikuwa anafanya party ambazo zilikuwa zinafahamika kwa jina la All White Party, Birthday Bash huko Harare, Zimbabwe. Pia vile vile ni kwamba alikuwa anatumia kiasi kikubwa sana cha pesa katika party hizo, ikiwemo katika party moja ana uwezo wa kutumia takriban dola za Kimarekani 17,000. Na party hizo zilikuwa zinafanya watu wengi sana wa Harare, hususan watu ambao wanaishi sehemu za Northern Suburbs, na pia vile walikuwa wana enjoy sana. Walikuwa anawanunulia watu whisky, na pia vile vile alikuwa anawapa watu cocktail, champagne na pia vile vile cigars. Cigars ni tofauti na sigara za kawaida. Cigars ni zile cigar, yani zile ambazo ni masigara fulani hivi manene wanavutaga wale wababe wa Cuba na sehemu nyingine za Kinyamwezi. So ni kwamba huko Greystone Park Hotel, Greystone Park ambayo hii ilikuwa ni sehemu nyingine, alikuwa huko Greystone Park. Hii ni sehemu ambayo haitosahaulika. Ni kwamba GINIMBI alishawahi kuwalipia watu wakae humo kwa muda wa wiki 3. Yani ilikuwa tu ni party non-stop kwa muda wa wiki 3. Lakini miaka miwili baadaye, mwaka 2012, GINIMBI alianzisha party nyingine ambayo ilikuwa inafahamika, hii ilikuwa ni extravagant birthday party ambayo ilifanyika kule Botswana. Party ilikuwa inasemekana kwamba party hiyo ilikosti takribani fedha za Kibotswana 250,000, na pia vile vile ukizibadilisha hizo kwa value ya dola za Kimarekani ni takribani dola za Kimarekani 32,000. Kwa hiyo ukiachana na hizi party za dola 17,000, alishawahi GINIMBI kufanya party ya funga mwaka Botswana ambayo iligharimu takriban dola 32. Umwani ni mwendo wa vinywaji vya gharama watu wanakunywa, bila kusahau makazi na chakula yeye ndo anasimamia. So mnamo mwaka 2013 tena Kadungure alifanya tena party nyingine ambayo pia ilifanyika kwa takriban siku 3 mfululizo. Hapa ameandika kwa Kiingereza, ngoja nikusomee ili kuonyesha msisitizo. Kadungure also held a conservative 3-day long party at the royal home in Domboshava to celebrate newly built mansion he had put up in the area. It means kwamba hapa anasema kwamba yani mnamo baada tu ya Ginimbi kutengeneza kujenga nyumba mpya, akaamua kufanya party ya siku 3 mfululizo huko Domboshava pale Zimbabwe. Yani ile tu kuhamia katika mjengo mpya, akaamua afanye party ya siku 3 mfululizo huko Domboshava kwa ajili ya kucelebrate tu makazi mapya. Pia vile vile alishawahi kufanya party mnamo mwaka 2020, ilikuwa ni all white party. Yani all white party ni hizi party ambazo watu wanavaa nguo nyeupe tu. Okay, tunakuja katika swala zima la mahusiano sasa, mahusiano kwa undani, ukiachana ndoa ambayo alishawahi kufunga Ginimbi, tunakuja kwenye mahusiano sasa. Ginimbi pia anahusishwa katika mahusiano na wanawake wengi sana. Imeshawahi kuzungumziwa kwamba alishawahi kuwa na mahusiano na hapa ameandika kwamba it was reported that he had been beaten up by husband of women he had sexual relationship with in many occasions. Yani ni kwamba hii ni issue kidogo ambayo ni sensitive kwamba Ginimbi alishawahi mpaka kufikia kipindi cha kuwa na mahusiano. Kuna kipindi alikuwa na mahusiano na wapenzi au wake za watu, ikampelekea yeye kupigwa. Imeandikwa hivyo kwamba it was reported that he had been beaten up by husband of women he had sexual relationship with in many occasions. Yani ameshapigwa mara nyingi tu akiwa na mahusiano na wake za watu. On these claims, Kadungure said, katika madai hayo Kadungure amesema kwamba it was normal, akiwa anamaanisha kwamba hayo yote ni mambo ya kawaida. Mnamo Januari 2014 Kadungure alifanya headline tena ambapo yeye mwenyewe alitangaza kwamba anatafuta, yani hapa ameandika kwamba mnamo Januari mwaka 2014 he had made headlines when he was revealed that he had been looking after another man's child for the past 11 years. Yani mnamo mwaka 2014 ye mwenyewe ali make headline baada ya kusema kwamba alikuwa akimhudumia mtoto wa mwanaume mwingine kwa takribani miaka 11. This came to light after Doreen Mutukwa demanded an upward review maintenance fees to Okay, hii hapa ilitokea baada ya Genius Ginimbi kwamba alishawahi kuwa na mahusiano na mwanadada anayefahamika kwa jina la Doreen Mtukwa, ambapo alikuwa anataka kwamba awe anatumiwa child support ya dola 1500. Hii hapa ilimfanya mpaka Ginimbi. Hii hapa kutokana na hili basi ni kwamba kulikuwa kuna mwanadada anayefahamika kwa jina la Doris Mutukwa. Yeye alikuwa ana mtoto na mtoto huyo aliambiwa kwamba ni wa Ginimbi na alikuwa anahitaji awe anatumiwa takriban dola 1500 kwa ajili ya matumizi, na hicho ni kitu ambacho kilimfanya Ginimbi aende akafanye paternity test, yani akapime DNA kama yule mtoto ni wa kwake, ambapo majibu yalikuja kwamba Kadungure hakuwa father wa yule mtoto. Bwana ni kwamba Kadungure bwana ni kwamba alimhudumia mtoto huyo na wa Doreen Mutukwa kwa muda wa miaka 11, lakini sasa alivyoona sasa gharama zimekuwa nyingi, akaamua kwenda kupima DNA, ambapo akagundua kwamba yule sio mwanae. Kwa wale wapenzi wa Kiingereza imeandikwa kwamba Doreen Mutukwa ni kwamba demanded upward review maintenance fees to 1,500 This led to Genius demanding a paternity test and the outcome showed that Kadungure was not the father of the child. Yani ikimaanisha kwamba baada ya yote hayo ni kwamba Kadungure akagundua kwamba yule mtoto aliyekuwa akimhudumia kwa muda wa miaka 11 hakuwa wa kwake. Hayo ni moja kati ya vitu ambavyo vimesambaa sana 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 kuhusiana na Genius Kadungure Ginimbi. Pia vile vile kumekuwa na picha nyingi sana zinazoonyesha mansion, zinazoonyesha magari, mali za Ginimbi, vitu anavyomiliki, business zake, ajali na vitu vingine kibao. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. So ukiwa kama mdau, dondosha maoni yako katika comment section, tutakuletea tena sehemu nyingine, part nyingine kuhusiana na maisha ya Ginimbi. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu, una subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia hakikisha una comment, una like, una share. Subscribe kwa ajili ya update zaidi. Kwa leo tunaishia hapa.